Baada ya Simba kufungwa bao la pili hii leo, mashabiki wa Simba wakaanza kuimba hatumtaki Matola. Kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, aende abaki?
Mimi siwezi kusema kwamba abaki. Kama mashabiki wenzangu wanasema atoke, hata mimi mwenyewe pia nimemchoka kwa sababu nilitegemea leo mzungu atacheza. Hii mechi mzungu alikuwa anacheza, kwani wamweke benchi? Kawekwa Boko ndo kafunga goli, lakini haikustahili. Mzungu itakuwa pale acheze. Kwa hiyo hii yaani anafanyiwa figisu wamweke benchi mzungu ili na yeye afanyaje? Aondoke. Ndio maana watu wanasemaje? Matola afanyaje aondoke, ana wachezaji wake katika mule kwenye ile timu. Ndio maana watu wanasema aondoke aondoke. Na kama alivyosema huyu kwamba viongozi navyo ndo wanatuumiza sana sisi. Wewe shangaa, mwalimu kafukuzwa jana. Jana hiyo hiyo tunasikia kashapata timu. Kwa hiyo inavyoonyesha hapa, hawa wanajua mpango wao wote kwamba huyu anaenda sehemu fulani, labda dau limetoka kubwa, wamechukua hela viongozi, wanatuumiza sisi mashabiki. Sisi tumeshachoka. Simba sio hii leo hii tunazalilika hivi na KMC. KMC tulikuwa tunafunga si kila siku goli 4 goli 3.
Sahihi sahihi.
Umeona? Leo hii onekane sisi tunaenda kutoka nao sare. Ikiwezekana kama mnaogopa CEO Barbara, si tutakuchoka. Manake yeye ndo kila kitu unafanya process zote za wachezaji, kila kitu yeye ndo unajua. Sisi tunaumia, nyinyi huko mna enjoy maisha. Sisi tunakuja hapa tunakata tiketi 20,000, elfu ngapi, tunaingia tunanunua jezi, tunafanya vitu kibao kwa ajili ya nini? Ya timu yetu sisi. Tunafanya upuuzi gani tunaofanya sisi? Sisi tunajulikana kimataifa kote, sisi tunajulikana. Leo hii ionekane Simba tunazozana wenyewe kwa wenyewe. Sasa itaonekana hata Barbara sasa hata kuja uwanjani atakuwa aje. Yaani viongozi watakuwa wanaogopa sasa. Kwa sababu hii leo ilivyotokea mwenyewe umeona uwanja mzima wamesimama, wana paniki. Haipendezi.
Kocha alisaini mkataba wa mwaka mmoja lakini hajamaliza hata miezi mitatu. Unadhani Simba kwa ilipofikia sasa hivi ni sahihi kubadilisha makocha kila wakati?
Wala sio sahihi, na yule kocha wala sio mbaya hivyo kwa kusema kumfukuza. Amecheza mechi mbili, magoli 5, point 6. Unamfukuzaje?
Kocha hakufukuzwa.
Unamfukuzaje kocha?
Kaondoka mwenyewe kapata dili.
Ndio maana wanasemaje kwenye hilo dili imekuja ofa, wamekaa mezani, bwana sisi tumekusajili miezi 6, mpunga huu hapa wa kutosha, tugawane, nenda basi, naisha hivyo. Na ikiendelea hivi, Jumamosi tunaenda kucheza wapi? Malawi. Yaani Malawi kule tusivyojiangalia tunaenda kupigwa kwa mpira unaoona mimi. Ukimwangalia Otara, ukimwangalia Onyango, yaani Otara hawezi kumfikia kabisa Onyango. Yaani amfikii. Hata ile mechi ya Simba na Yanga angepangwa Onyango, si tusingefungwa. Magoli yote haya yameanzia kwake Otara.
Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa ni lazi ya babu Onyango, sio?
Mimi naweza kusema razi, yani kwa mashabiki wote imeanzia razi pamoja na Onyango.
Hivi mume wako si ataendelea kuchukua ubingwa kwa Simba hii unavyoiona?
Atachukua. Sisi wenyewe viongozi ndo tunataka.
Haina namna.
Viongozi, fikiria tumemwacha Mazoki. Mdhamini kaja katoa mahela kibao karibia si bilioni 10 na ngapi. Tumeshindwa nini sisi kuchukua milioni 400 kwenda kumchukua huyo nani Mazoki? Tunamwacha mzungu peke yake, tunafanya Fili ndo anakuwa striker, na kati Fili ukimwangalia uchezaji wake anacheza kama Sako, anacheza kama nani Chama, yani kama Banda. Hata Banda leo nashangaa hajacheza. Yani kiufupi inaniuma sana, yani inaniuma. Nakata tiketi hapa 10,000, naingia ndani, mume wangu ananinunulia jezi 30,000 mpaka 40. Hii jezi nimenunua 50,000. Umeona? Alafu Simba inakuja hapa inacheza ovyo, hatuelewi, watu wanafukuzwa, hatueni taarifa watu hata hawana. Yaani watu wanajichukulia tu maamuzi wenyewe kwa sababu ndio viongozi. Sisi wanatufanya yani ile kama watajua wenyewe, haipendezi.
Hivi haijawahi kutokea hata siku moja ukajuta kwa nini nilipenda Simba?
Yaani kiukweli, laiti moyo wangu ungekopo una uwezo wa kubadili, haki ya Mungu mimi ningeama.
Ungerudi kwa mzee.
Lakini nashindwa. Yaani moyo wangu naipenda sana Simba, lakini nashindwa, naumia.
Basi mimi namjua, ukimwongelesha sana anaweza kalia. Unajua ni kitu kimoja, Simba ni watani zetu. Simba tumewaolea, Simba wametuolea, Simba ndugu zetu. Simba tunakaa yani hapa tuko kwenye pitch, lakini tukiondoka wote tunajuana, mtu baba mdogo baba mkubwa. Yaani anachomaanisha mke wangu ni kweli, mimi ndo nanunua jezi za Simba. Natoa 50,000, 40,000, tiketi kila siku VIP 10,000, elfu ngapi. Kuna muda namuoneaga sana huruma. Wasema Simba mimi nawasemaga sana lakini
Bana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Mchezo umemalizika, Simba wamedondosha alama 2 kwa Mkapa. Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kubwa sana. Wachezaji kwanza hawajitumi baada ya kupata goli wana relax. Pili, tunabidi tumuulize vizuri Matola, anaweza kaa pia akataka akabeti mechi ya leo. Mtu hawezi kuwa anachoma goli ya kwanza unamwacha, unashindwa kumrekebisha, goli ya pili tena inatokea tena upande wake.
Ndio.
Umeona? Lazima tuulizane vizuri, tuangalie changamoto iko wapi katika swala hili.
Mashabiki baada ya kuingia goli la pili Simba kufungwa wakaanza kuimba hawamtaki Matola.
Ni kwa sababu kwamba kutokana na mwenendo wa timu huwezi ukawa unang'ang'ania kuchezesha wachezaji wa Kitanzania ambao viwango vyao ni vidogo. Kuna wachezaji wa kigeni ambao tumesajili wana uwezo mkubwa.
Ndio.
Umeelewa? Sawa, Kapama tayari kasharuzi tangu kipindi cha kwanza, unaona. Kwa nini usifanye sabu? Unakuja kumtoa Kapama kipindi cha pili, tia mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kazi yake ya kisoka. Umeona, unamwacha unakwenda kumchimungiza mtu mwingine kabisa aende akacheze. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa sababu pekee iliyosababisha Simba kupoteza alama 2 leo ni Matola, si ndio?
Matola na wachezaji kurelax baada ya kupata goli moja. Wachezaji baada ya kupata goli moja, badala ya kuendelea na spidi yao na spirit yao ya kukaba kwa pamoja, timu unaiona kabisa ina mgawanyiko, wakati wa nyuma wa nyuma, wa mbele wa mbele.
Yanga wamekuwa wakipotezaga mchezo, wakipoteza alama, na Simba wakifuatia huwa nao wanapotezaga alama. Unadhani Simba wanaweza kweli kutetea ubingwa waliopoteza mwaka mmoja uliopita?
Hapana, ni wachezaji wenyewe kutokuwa na discipline ya mchezo. Lakini kama wanakuwa na discipline ya mchezo, basi sidhani kama kuna tofauti sisi ya kushindwa kupata matokeo. Ikiwa Yanga alipoteza kama jana, katoa suluhu, sisi tutakiwa leo tushinde, tuongoze ligi.
Ndio.
Lakini sasa ndio hivyo, mwalimu mwenyewe ameshindwa kupanga matokeo yake, timu yake vizuri.
Kwa hiyo Matola abaki aondoke?
Kama kuna option ya kuweza kumove amove tu, atuachie Simba yetu. Hatuwezi kuwa tunarudi mtaani tuna majonzi. Tumeshatoa hela zetu, tumekuja uwanjani, kila kitu. Kuna kitu gani ambacho kinasababisha tukose burudani? Uwezo, unajua tusiangalie kwamba yeye kwa sababu ni Mtanzania, lakini tuangalie na uwezo wake. Aking'ang'ania kwamba timu apewe, kila siku tutakuwa tunapata maumivu wana Simba.
Ndio.
Kila siku unarudi unatafuta panado, una meza, unalala. Lakini kama yeye atakubali kwamba awe chini ya mtu, aendelee kujifunza ili aweze kupata kitu, ni kitu kizuri.
Ni muda mrefu sana Kapama leo alikuwa amepotea uwanjani. Nje una Okwa ambaye anza vizuri sana katika nafasi ya kiungo ya kati. Matola alikuwa amemshikilia Kapama. Unadhani kuna mchongo wote wa Matola kutaka kufungwa katika mchezo wa leo?
Hapana, unajua alichoangalia Matola ni kwamba yeye alichokuwa anataka ni kuchezesha wachezaji wa nyumbani. Aliwape nafasi wachezaji wa nyumbani, lakini hao wachezaji wa nyumbani waliowapa nafasi wameshindwa kuperform.
Ndio.
Unafanyaje sasa kama ameshindwa kuperform? Ni lazima arudi kwenye falsafa kwamba mpira una watu wake ambao wamekuja kwa ajili ya kazi zao hapa nyumbani. Wanatakiwa wapewe nafasi yao ya kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Lakini kama tutakumbatia wachezaji wa nyumbani ambavyo ni wa kawaida, basi kwa sababu hakukuwa na reason kwamba haya Kapama kashapotea, kwa nini asimuingize Mkude acheze? Acheze na nani, na Kanute na Putin.
Kanuti
Alitakiwa acheze lakini ameshindwa kufanya hivyo. Umeelewa? Ndio maana tunasema kwamba inaweza kaa kwamba Matola alienda kwa Muhindi akatia hela leo.
atakuwa amebeti.
Kabeti 100%.
Sasa tunaelekea katika klabu bingwa. Unadhani kwa Simba hii inaweza kafika popote?
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, watu mwachie Allah, kwa sababu mimi na wewe hatujui kesho yetu ikoje.
Ndio.
Kwamba wanaweza kamba huku wameleta mauzi kule wakaenda wakajituma wakaleta manufaa. Lakini unasikia huko baadhi ya washabiki wanapiga kelele saa hizi wanalalamika hawamtaki Matola. Unasikia huko hawamtaki Matola kwamba tayari watu washachafukwa na roho zao.
Ndio. Ndugu yangu asante sana.
Asante sana.